Yacho kijanisha dunia ndo kitu ambacho ona kama ni nyumba yako inawaka moto na hakuna plan B, there's no plan B. Hakutokuwa na kimbilio, okoa planet hii. We greening is the movement, ungana na mi, chukua hatua, climate change is real.
It's a green world, kijani, ndoto yangu mazingira kuwa safi, kisiki hai, sikati mti na kuogelea, naipamba nchi inanitegemea. So keep digging, kataa kukatakata, usikubali kata mti, yani keep digging, hicho kisiki using'oe, kitakuletea ushindi. Keep digging, now let's be green. Chukua hatua dhidi ya athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi kwa
Mwanahabari, tumia nafasi yako kuhamasisha. Ewe msanii, tumia sanaa yako kuhamasisha. Na mwimbaji, tumia sauti yako kuhamasisha. Turudishe ardhi ya kijani, turudishe kama zamani.
Nakubali track ni kali jamani. Eh? Lakini BEN POL sio mbaya tena ukipokea zawadi, japokuwa wewe tayari.
Shukrani.
Na Frida Amani.
Thank you.
Mwingine hayupo, balozi wetu mwingine ambaye tulitakiwa tumtambulishe leo kama mnavyoona kwenye picha, ilitakiwa tuwe na Jaymondi, nadhani anaweza kaja, amechelewa kidogo, anaweza kaja baadaye. Tunashukuru sana. Sasa kwa dakika chache, pengine hata waandishi wa habari pengine wangependa kusikia maneno yote machache, hata kwa sekunde 5 tu, ianzie kwa mdogo.
Tuanze kuongea, mwanze kuongea. Anzeni.
Haya, karibu dada Frida.
Asante. Habari zenu jamani. Asanteni sana kwa kuwepo siku ya leo hapa. Mimi naitwa Frida Amani, ni mwanamuziki lakini pia ni mtangazaji. Nimefurahi sana kuwepo hapa kama balozi wa mazingira. Nimekuwepo balozi wa mazingira nikifanya kazi na Lead Foundation kwa muda sasa, nikiwa napigania na champion kwa ukubwa sana Kisiki Hai. So ninafurahi kuwepo tena mbele yenu nikijitambulisha vizuri kabisa kutokea Just Dig It kwamba tunaendelea kwa ajili ya mazingira. Naamini kabisa future yetu tunaishikilia wenyewe, na ili tuishikilie iweze kufanikiwa na kwenda mbali zaidi, mazingira ni sehemu yetu kwa ukubwa sana. Tuna watoto ambao watakuja, tuna wadogo, na kama sisi hatutokuwa sauti ambazo zitafaa, hatutaweza kufanikisha kile ambacho tunakitakiwa. So kwa siku ya leo nashukuru Mungu niko hapa nikiendelea kuwa na nguvu, lakini pia nikisimama mbele yenu kama balozi wa mazingira. Asanteni sana.
Habari za asubuhi jamani. Mimi naitwa BEN POL, msanii wa muziki, champion wa Umoja wa Mataifa katika malengo ya maendeleo endelevu, balozi wa mazingira kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, balozi wa Just Dig It, balozi wa Lead Foundation, mwana mazingira. Nafurahi sana kuwa hapa na nawashukuru sana. Mngeweza kufanya mambo mengi, lakini mkatenga muda wenu kuja kutusikiliza na kuja kutukava sisi. Tunashukuru sana kwa mchango wenu katika kutusaidia jumbe zetu kufika kwa watu. Lakini vile vile pia nitumie nafasi hii ndogo kutoa wito kwamba masuala yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira ni jukumu letu sote. Kila mtu ana wajibu wa kuplay part yake Katika kuhamasisha uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tuendelee kusambaza ujumbe huo na kualika wengine waweze kushiriki pamoja na sisi. Asante.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa JOH Makini, wengi mnanifahamu kama Mwamba wa Kaskazini kutoka Weusi. Kwanza ni furaha yangu pia kuwaona nyinyi wanahabari mmejumuika na sisi asubuhi ya leo, kwa sababu suala la mazingira linatuhusu sote kwa pamoja. Sisi na kizazi chetu wote tusingekuwa hapa leo hii kama dunia isingekuwa sehemu salama ya kuishi. So ili kuhakikisha dunia yetu inaendelea kuwa sehemu salama ya kuishi kwa ajili yetu na kizazi kinachokuja, ni jukumu la kila mmoja wetu kulivaa na kulibeba hili la utunzaji wa mazingira. So kwa kushirikiana na Lead Foundation pamoja na Just Dig It, mimi nimekuwa pia nikifanya nao kazi before. Na this year wamenipa tena opportunity hii ya kulitumikia taifa na dunia katika vita hii ya utunzaji wa mazingira. Nafurahi kuwa balozi wa mazingira kwa sababu mazingira ni uhai, na uhai si wa kwangu mimi peke yangu, uhai wa watoto wangu na wajukuu na kizazi kijacho. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa hapa, na nasisitiza kwamba popote ambapo mnaenda tumieni vyombo vyenu vya habari kuhamasisha watu kwenye suala zima la utunzaji wa mazingira. Asanteni.
Habari za leo ndugu zangu, kwa majina naitwa Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama ambavyo unaweza ukaona kidogo tofauti sana na wenzangu, lakini siku hizi mimi ndo nawahubiria sana, kwa hiyo si muda mrefu wataokoka, au sio?
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya leo na kuwa kwa mara nyingine tena kutamkwa kama balozi wa mazingira kupitia shirika la Lead Foundation pamoja na Just Dig It. Nafahamu wengi kwamba mnafahamu tumekuwa ni balozi ambaye aliteuliwa na nchi katika ofisi ya Rais, na nashukuru pia kwa hiyo opportunity ambayo pia nimeipata kama mwanainjili kuwakilisha wanainjili wenzangu na kuungana na ndugu zangu kwa habari ya mazingira. Mazingira haitofautishi. Mazingira haina mpagani, haina Mkristo, haina Muislamu. Mazingira ni ya kwetu sisi wote, na kupata nafasi hii haina maana ni ile nikitoka hapa niende sasa nikajimwambafai kwamba now this is the new balozi in town, lakini kupata nafasi hii maana yake ni jukumu la kuhakikisha mazingira yetu yako safi na salama kwa ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo baada ya press hii ukiniona nimefika mlangoni kwako mwandishi wa habari, hata usinifukuze nimefuata nini, na kuja kuangalia mlango wako uko sawa, mtaa wako uko sawa, mazingira yako unayofanyia kazi yako sawa, na ukiniona unipokee kama balozi wa mazingira. Asante sana kwa kujumuika pamoja nasi.
Tunashukuru sana. Tutapata performance.